Kuna mdau hapa anaitwa Hawa kutoka Kigamboni, anasema rushwa itatokomea pale ambapo watakuwa tayari kuitokomeza. Jamani, kwa mfano traffic ndio vinara wa rushwa, maana ukimwona traffic mwembamba ujue ndio anaanza kazi. Mimi na walaumu viongozi, samahani kama nitakuwa nimekosea mahali. Yeah, hivi kweli PCCB mmeshindwa, traffic mmewashindwa kabisa eh? Kwa sababu huwa ni live live, yani unawaona yani eh?
Barbara, kwenye swala la trafiki barabarani, napenda niongee kama ifuatavyo. Kimsingi sisi wananchi, kama utakumbuka Barbara, hivi karibuni kulikuwa na clip ilizungukaga, wakawa wamechukuliwa wanaonekana trafiki wana wa sehemu fulani ambapo walikuwa wanashuka makondakta wanaenda wanawakabidhi kitu fulani, wanawakabidhi. Lakini sasa mwisho wa siku Barbara, sisi sio kwamba hatuwaoni trafiki.
Yeah.
Na nipende tu kusema TAKUKURU tuna mkakati ambao tunauita Utatu. Utatu ni kampeni ambayo ni kati ya jeshi la polisi, TAKUKURU na wadau katika mapambano dhidi ya rushwa, kudhibiti rushwa barabarani huku.
Sawa.
Na tumekuwa tukiendelea na vikao mbalimbali kuhimizana namna gani bora ya kufanya kukabiliana na vitendo vya rushwa barabarani.
Ndiyo.
Lakini mwisho wa siku nipende kurudi kwa wananchi niwahabarishe kwa namna hii kwamba wewe mwananchi unaposimamishwa tu na gari unaanza kutafuta pembeni 5,000 iko wapi ama 2,000 iko wapi. Sisi ndio tunaobariki rushwa. Sikatai kwamba na traffic wanachokifanya kama wanaomba rushwa nao wanafanya makosa, kwa sababu ninarejea kwenye sheria yetu, mtoaji na mpokeaji wote wana makosa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tusiwe watu wa kubariki rushwa. Sisi tunaposimamishwa barabarani unaanza tu kutafuta fedha haraka haraka unamlipa. Wako makondakta wametengeneza kama utaratibu. Kila anapofika ana kituo chake, anajua pale naacha kiasi cha shilingi 2,000 kwa siku, anakuwa ameweka kabisa kwenye mahesabu yake. Sasa wewe kama kondakta au kama mmiliki wa lile basi unaibariki ile rushwa barabarani, lakini na upande wa trafiki pia anabariki ile rushwa. Matokeo yake kweli inakuwa ni tatizo. Kwa mimi ninawaasa wananchi wanaposhuhudia hivi vitendo wasikae kusema kwamba TAKUKURU wako wapi. Na ndio maana nikasema jukumu la kuzuia na kupambana na rushwa ni letu sote. Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu. Wanaposhuhudia wasikae kimya. Awali ya yote napenda niwaambie kwamba wakati mwingine wananchi wanapokamatwa unakuta konda amesimamishwa na trafiki, anaenda kutoa hela, wengine wakikemea wananchi, wengine wanalalamika, unataka sisi tutawekwa hapa muda gani?
Yeah.
Mwacha akatoe, maisha yetu yaendelee. Lakini ndio vile vitu tunaviona vinaendelea na wenzetu wanatengeneza kama utaratibu wa kawaida. Kwa hiyo niwaambie tu matrafiki, kila wanachokifanya si jambo jema.
Mimi naambiwa madaladala yale, yani ikipita trip Kariakoo, ikirudi hivi anatoa.
Na nipende tu kuwaambia wananchi,
Trip Kariakoo akirudi anatoa.
ni kweli wananchi wana jukumu, wapige picha, warekodi vile vitendo.
Evidence.
Yes. Na wakiwa na zile evidence wazitoe. Tumekuwa tukiona tukishuhudia hata ukituma tu kwenye magrupu hatua zinachukuliwa.
Sawa sawa.
Hata kama umeshindwa kututumia TAKUKURU, ukituma ikianza kusambaa na sisi tutaikamata.
Itawafikia tu.
Kwa hiyo tutachukua hatua, lakini kwa kukaa kimya na kulalamika kwamba TAKUKURU wako wapi, wanafanya nini, bado tunakuwa hatujajiweka kwenye mustakabali wa kutatua lile tatizo.
Sawa sawa.
Tunabaki tu kulalamikia TAKUKURU, lakini mwananchi ajiangalie na yeye amechukua hatua gani. Yeye kama kondakta amechukua hatua gani? Anaibariki rushwa ama anaitokomeza rushwa kwa kutoa?
Sawa sawa. Pido G kutoka Mbagala Saku, rushwa katika uchaguzi haiepukiki, maanake wale watu walishafanya kama ni jambo la